Wamehimizwa kujitokeza na kusimama kidete kunyakua nafasi za uongozi katika kaunti hiyo. Katika mahojiano ya moja kwa moja na Moses Nandaliwe, mwaniaji wa nafasi ya ubunge eneo bunge hilo, amewarai vijana kuwa wakakamavu kuwania nafasi kama vile za ubunge na uwakilishi wadi bungeni.
Encourage vijana kina Tenge, kina Steve Sonko na wengine, ingieni katika siasa ujaribu. Kuna kijana mwingine wa bodaboda pia amesimama hapa Sirisia, sijui wa moto. Yes. Tuna encourage kama vijana wanaingia katika siasa, sisi tutajenga hao. Mimi ni kijana ambaye maybe niliwatangulia, lakini mimi nitawashika mkono, tembee pamoja. Hawa aspirants wa chama cha ODM katika kiti MCA hapa ni vijana. Ule wa Lwandanya anaitwa Robert Matano ni kijana, wa hapa Jared Kunikina ni kijana, huyu wa moto wa bodaboda pia ni kijana. Tutashika wote mikono na tutembee nao. Na mimi nikiwa mbunge na wazee, nataka kusema kwamba tumewaachia kiti ya president, tumewaachia kiti ya deputy president, tumewaachia kiti ya governor, tumewaachia kiti ya deputy governor, tumewaachia kiti ya senator, tumeachia hata kiti ya women rep, wamama, wazee. Sisi si mtuachie tu vijana ubunge na MCA. Huwezi kuwa sasa mtu kama Waluke. Waluke mimi kwa watoto wake mimi naweza kuwa mtoto wake namba 5. Kwa nini nang'ang'ana mimi hapa chini na amemaliza 10 years, anataka tena ati apambane na mimi hapa? Haoni aibu? Because I have not worked for years. I'm not a retiree like those who are vying together with me. I'm a youth who has worked for very few years, but I have been determined to make sure that I make it, and I don't want to make it alone. My vision is to make it and also transform others to make it. That's why I take it to school. The basic foundation of any person to make it in life first is education. So we start with these young kids. You cannot say you want to transform society when you are not taking people to school. So mine, I said by taking people to school to set the basic foundation. Then after mtu akimeenda shule, we give him a job, asaidie wengine.
Naam, kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na vilevile pia YouTube ambapo tunapatikana.